Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title isemayo msimamo wakati wa shida, ama kusimama katika msimamo, ama kusimama katika imani wakati unapitia wakati mgumu. Lakini ninapozungumza msimamo huu, nazungumza kwa watu waliokusudiwa na Mungu, lakini pia nazungumza kwa watu ambao matatizo haya ama changamoto hii inatokea kwa sababu tu ya Mungu, wala sio hizo ambazo tunazokwenda tunajitafutia. Tunakwenda kuchokonoa mambo, baada ya kuchokonoa mambo yanatukuta ya kutukuta, alafu tunasema ya kwamba nitabaki katika msimamo. Huo msimamo waweza ukabaki nao kweli, lakini mwisho wake bado hautakuwa mzuri. Sasa basi, ninataka hapa nijadili jambo kusimama katika msimamo wakati unapitia changamoto. Ninachotaka kukwambia ni kwamba yote ambayo Mungu anaanza kwanza kuyaweka ndani yako, kama afya, uzima, akili na vitu kadha wa kadha vya maisha haya, ikiwemo labda pengine nyumba, gari, ulali njaa, una tabu nyingi nyingi. Yote hayo Mungu anakuwa akiyafanya kwenye maisha yetu ili kutuwekea imani ya kwamba yupo Mungu anayeyasimamia na kuyaangalia maisha yetu. Kwa hiyo unaweza ukasema uzima mbona kama watu wote wanao, afya mbona kama watu wote wanao, akili hapana. Kuna watu ambao hawana afya, ukiwaona unawaonea hadi huruma. Kuna watu ambao ni vichaa, kuna watu ambao uzima kwao sio uhakika, lakini pia kuna watu ambao hata vitu vya maisha haya vinawasumbua. Sasa basi, nikizungumzia msimamo ama kubaki kwenye imani wakati wa shida ama wakati wa jaribio, hapa ninazungumza na watu wa Mungu. Hapa nazungumza na watu waliokusudiwa ambao Kristo wamemweka kwamba kuwa kipaumbele kwa hali na mali. Wanasema lije lolote, sisi haturudi nyuma, kwa kuwa Mungu ndiye aliyenifanya niwe na uzima, Mungu alinifanya niwe na afya, Mungu alinifanya niwe na akili, Mungu alinifanya niwe na vitu hivi vya maisha haya. Kwa hiyo hata lije lolote siwezi kurudi nyuma. Sasa basi, baada ya sisi kupewa vitu hivyo, tumebarikiwa katika maisha haya, tumepewa afya, tumepewa uzima. Hapo sasa ndipo shetani yeye kwa kutaka sasa kutugombanisha na Mungu anaanza kuattack moja kati ya hayo ama yote. Unajua, nimejifunza sana kitu kimoja kuhusiana na ndugu Ayubu. Ayubu alikuwa amebarikiwa vitu vya maisha haya. Ayubu alikuwa amebarikiwa mali. Ayubu, Mungu alikuwa akimfungulia milango. Shetani kabla hajaugusa mwili wa Ayubu, alitafuta kwanza mbinu ya kuviondoa vitu vya Ayubu. Ndio maana unaona watu wengi wanakwenda kwa manabii kuombewa, si kana kwamba wengi shetani amegusa miili yao. Shida ndio inakaribisha pepo kwenye maisha, maana pepo ni akili kutokutulia, hapo ndio inapata sasa nafasi.
Sasa shetani anachokiondoa kwanza kwenye maisha yetu ni hivi vitu vya maisha haya, ama hata afya anaweza kuigusa. Sasa alikuja kukutana na mtu mwenye kuwa na msimamo kwenye ile Ayubu 2 pale, utaona vitu vyake vyote vilivyopotea, lakini pia hata watoto wake kufa, lakini hata yeye mwenyewe pia kupigwa na ugonjwa. Anza Ayubu 1 hadi 2, soma chapter nzima. Hapo utakuta kuna mambo ambayo yanaendelea. Sasa ninataka kukuambia, shetani akuguse vyovyote anavyotaka, hana shida na wewe. Naomba mnielewe sawa. Babu wa Pentekoste hapa tunakuwa tuna shida sana. Shetani anapokuletea changamoto ya aina yoyote, hana shida na wewe. Ana shida ya kitu kimoja. Of course anajua ya kwamba aliyekubariki hayo ni Mungu. Kwa shetani anapotuletea changamoto kwenye maisha yetu ama anapotuletea tishio, hana shida na sisi, hana shida na vitu vyetu. Ndio shetani huyo huyo aliyemwambia Yesu kwamba ukinishujudu nitakupa haya yote. Kwa hiyo shetani hana shida na vitu vyako. Hapo unaposema kwamba shetani amefunga, shetani amechukua vitu vyako, shetani amechukua, hapana. Shetani hana shida na vitu vyako. Shetani akikupiga changamoto katika uchumi wako, akikupiga changamoto kwenye afya yako, akikupiga changamoto kwenye maisha yako yoyote yale, ujue kwamba anachokitafuta ni imani yako. Shetani anapambana njia zote, ajaribu tu kumtenganisha mwanadamu aliyemwamini Mungu na huyo Mungu anayemwamini. Hiyo ndio vita pekee ambayo shetani alionayo. Na ndio maana ulengo wote wa shetani anapofanya chochote, analenga tu mtu amkufuru Mungu. Analenga useme Mungu gani huyo? Hebu nianze kwanza kwa kusoma hapa kwenye Ayubu. Leo sina deski ya kuwekea, kwa hiyo tu nafikiri kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kusomea Ayubu mahali fulani hapa. Ayubu sura yake ni ya pili. Ayubu 2 mstari wa ngapi? 2:8 anasema, naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mikononi mwa Mungu, nasi tusipate mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Yesu asifiwe. Hapa nimejifunza kitu kipana sana. Huyu ni Ayubu baada ya kupiga ugonjwa akashika kigae. Kigae ni kitu fulani ambacho alichotumia kwa kujikunia. Alipokuwa akipitia hizo changamoto, shetani akamtumia mke wa Ayubu kwa kujifanya kwamba ana huruma sana kwake. Akamwambia, wewe hadi sasa unashikamana na huyo Mungu, basi mkufuru tu huyo Mungu, basi hata ukafe basi. Mimi kufuru ni kusema Mungu ambaye aliyekutendea haya kwamba hawezi tena kutenda mahali pengine. Ndio maana mnaambiwa baadhi ya vitu, kuna vitu ambavyo sasa ni kumkufuru Roho. Yaani tumeona Mungu ametuponya kwenye maeneo kadha wa kadha, alafu leo kwa ajili ya COVID tuje tuseme kwamba Mungu hawezi, kwamba chanjo ndio inaweza. Hiyo ndiyo kufuru. Sasa ndio maana mnaambiwa kwamba atakaye chanja yeyote sio rahisi kusamehewa. Sasa basi, ninachotaka kusema ni kwamba mke wa Ayubu akaja akamshawishi Ayubu kwamba wewe, mbona hadi leo unashikamana na huyu Mungu, basi mkufuru Mungu ukafe. Sikia majibu ya mtu wa Mungu. Wewe wanena kama mmoja wa wanawake wajinga wanenavyo. Tupate tu mema mbele za Mungu, tupate tu mema na tusipatwe na mabaya. Wacha nikwambie kitu kimoja, usidanganywe na hao manabii wahuni hao. Mungu anatanguliza kwanza baraka yake kwenye maisha yetu.
Hatutoi kwa sababu tubarikiwe, tunatoa kwa sababu tumekwisha kubarikiwa. Mungu hutanguliza kwanza baraka. Yeyote anayekuambia kwamba ukitoa hiki ndio utabarikiwa kile, huyo ni mwizi. Mungu hutanguliza baraka, halafu baadaye anaweza akaiongeza hiyo baraka hiyo. Bwana asifiwe. Sasa basi, ninachotaka kuongea hapa ni kwamba shetani kwa kukutaka wewe usiwe kwenye msimamo, atapiga vitu ambavyo unaviona kwamba ni vya umuhimu. Angalia Ayubu. Ayubu mali yake ilipotea, watoto wake walipotea, yaani vitu vyote ambavyo vilionekana zaidi ya kwamba ndivyo alivyokuwa na tumaini, vyote vilipotea, lakini mtu wa Mungu bado alibaki salama. Nachotaka kusema, nguvu ya kuendelea haipo katika vitu ulivyo navyo, ipo katika imani kubwa ambayo uliijenga wakati unapopata vitu ulivyopoteza. Nasema tena, nguvu ya kuendelea haipo katika haya ambayo tunayaona mbele. Nguvu ya kuendelea iko kwa yale ambayo Mungu alitutendea nyuma. Ndio hapo tunaweza kuamini kwamba Mungu amenitendea haya, aweza kutenda hata na haya. Sasa basi, anachokiwinda shetani ni imani. Kwa nini? Kwa nini sasa shetani anachokiwinda ni imani? Kwa nini shetani anawinda imani? Ibrania 11 mstari wa 6. Nisome Waebrania 11:6. Anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu umwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sio pasipo mke, sio pasipo mali, sio pasipo mchumba, sio pasipo mtoto. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yesu asifiwe. Unajua kuna mijitu ambayo inasema kama hujaoa sio rahisi kumpendeza Mungu. Ndugu, pasipo imani, sio pasipo mke, sio pasipo mume, ni pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa unapokuwa unamwendea Mungu, anachokitafuta shetani ni imani yako. Anaweza akavitoa vitu vyote vya maisha haya, anachokiwinda ni imani yako. Lakini pia anaweza akakuongezea vitu vyote vya maisha haya, anachowinda bado ni imani yako. Ndio maana kuna wengine ambao wanabarikiwa, lakini ni baraka ambazo zinatokana na shetani. Asikudanganye mtu, shetani pia aweza kubariki, shetani pia aweza kuponya. 95% anayoyafanya Mungu, shetani anaweza kuyafanya. Ukibisha, muulize Musa alichokikuta kwa Farao alipogeuza fimbo kuwa nyoka, Farao naye wachawi wake wakageuza hivyo hivyo. Yesu asifiwe. Uliza pia Simoni mchawi, alikuwa akifanya miujiza hadi alipokutana na kina Petro na kina Paulo, ndo hapo sasa akaja sasa akaokoka. Kwa hiyo shetani anaweza pia kuperform miracle, wasikudanganye watu. Sasa pointi yangu ni kwamba kusimama na imani wakati changamoto inapokuja ama wakati changamoto inapokukuta, najua sio jambo rahisi. Ayubu alikuwa akilia. Sasa kitu ambacho kinatakiwa sasa kiwepo ni kwamba nimeona watu wengi wanalia, hadi mama yangu pia nilimsikia siku moja akaongea neno gumu sana wakati anatoka kazini, anasema ye Mungu labda hayupo, anawezaje kuwaona watu wanahangaika hivi na akose kumuua shetani ama akose kuondoa ugonjwa? Nasema da, kama watu tumefika huko basi nimjibu kwanza kwa maandiko hapa. Ayubu ngapi hapa? Sasa ngapi hapa? Mahali fulani hapa. Ayubu 23:5. Ayubu 23:3. Nianze hapo, ni anasemaje? Anasema, laiti ningejua Narudia, laiti ningejua mahali niwezapo kumwona, nifike hata hapo anapokaa, ningeweka dawa yangu mbele yake na kukijaza kinywa changu hoja. Ningejua maneno atakayonijibu na kuelewa na hayo atakayoniambia. Angenishinda nami kwa ukuu, angeshindana nami kwa ukuu wa uwezo wake. La, lakini angenisikiliza. Naruka 8. Tazama, naenda mbele wala hayupo, narudi nyuma lakini siwezi kumwona. Na mkono wa kushoto afanyapo kazi, lakini siwezi kumwona. Ujificha upande wa kuume hata nisimuone, lakini yeye aijua njia niendeayo. Akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Sikiliza maandiko haya. Huyu ni mtu wa Mungu. Huyu ni mtu wa Mungu ambaye kule mwanzo Mungu alijisifia kwa ajili yake kwa shetani. Unajua mpendwa, kuna wakati ambapo waweza kuona kwamba Mungu hafanyi kazi kwenye maisha yako. Huwezi kuona kwamba Mungu yuko karibu. Hapa mimi sijaongea kwa ajili ya wapagani. Unajua wapagani Mungu anawakimbia kwa ajili ya dhambi. Naongea kwa sababu ya wale ambao wanaona kwamba ni wacha Mungu kweli. Kama mfano wakati wa corona. Unajua kuna watu wanaangalia pande zote, ni kama Mungu haajibu, ni kama Mungu haasemi. Ninachotaka kuongea ni kwamba Mungu anaona, Mungu anafanya. As long as bado unasikia kwamba Mungu hayupo, lakini bado tumaini lako lipo kwake, ujue yuko karibu na wewe. Sasa ninachotaka kuongea ni kwamba mtu ambaye ni mcha Mungu kweli kweli, hata kama Mungu anapokuwa ananyamaza, yeye anachokitambua ni kwamba ananyamaza kwa wakati huu, lakini anazichunguza njia zangu. Njia zako ni nini? Anauangalia moyo wako, maamuzi yako yakoje, utafanya nini katika wakati wa ukame. Yesu asifiwe. Sasa kuna watu ambao wanasema Mungu aajibii. Ukisikia Mungu yuko kimya, ujue labda pengine ameruhusu. Basi ndugu, anazichunguza njia zako, anayachunguza maamuzi yako. Huu ni wakati mgumu tunaouendea, lakini Mungu anachunguza utakachokiamua ni nini. Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambao wakiona Mungu ananyamaza wanafikiri ya kwamba Mungu hayupo. Hata Yesu pia si alianza kulia pale msalabani? Yesu alianza kulia, jasho na damu lilimtoka, akasema lama sabakatani, mbona umeniacha? Kwani Mungu hayupo? Mungu yuko mbele na Mungu yuko nyuma. Mungu hayuko hapa tulipo. Narudia, Mungu yupo mbele na Mungu yuko nyuma. Anaenda kumshika mtu pale ambapo anaona unakaribia kuanguka, anakuambia mwanangu simama sasa, mwanangu twende, mwanangu twende, safari ni. Mungu yuko mbele ya safari. Sasa basi, Ayubu anasema ya kwamba nimeangalia kushoto hayupo, mbele hayupo, nyuma hayupo, kulia hayupo. Ndio wakati wa corona huo. Watu mnaangalia pande zote, ni kama Mungu hazungumzi. Lakini ninachotaka kuambia kitu kimoja ya kwamba anazichunguza njia zako, anayachunguza maamuzi yako. Ipo siku ataibuka. Angalia heshima aliyopewa Ayubu mwishoni. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba kisa Mungu ananyamaza wakati wa corona huu ndio hata kuja kuhukumu mbele kwa sababu ya upumbavu utakaoamua hapa katikati. Ameshakupea imani. Amekupa imani ambayo itakayokulinda. Imani ndio inakulinda ili usiende kinyume na Mungu. Imani ndio inakulinda. Unaamini kwamba mimi Mungu aliniponya pale, haweza kuniponya hata na ugonjwa huu. Lakini pia cha kudhibitisha ni kwamba tangu corona hije wewe hujaumwa chochote. Kwa hiyo yuko na wewe. Sasa ukurupukie chanjo wewe. Watu wanalazimishwa kuchanja, mnalazimishwa kuchanja kwamba chukua chanjo, mnalazimishwa kuchanja. Najua naongea hayo wanaweza wakavuta hii clip. Najua wanaweza wakaifuta hii. Sasa ninachotaka kuongea ni kwamba Mungu kashakupa imani. Imani ndio itakuvusha mahali pagumu.
Watu walivuka katika mazingira magumu kwa ajili ya imani walizokuwa nazo. Ndio maana Mungu kweli anatanguliza kwanza kutenda. Shetani ndio anatanguliza ahadi za uongo. Mungu anatanguliza kutenda kwa sababu huwe naye na uhakika. Ndio maana hata akina Daudi kwa wao kuendelea na Mungu na kuwa na imani ya kumdefeat Goliati, walipewa kwanza nguvu ya kuwashinda simba na dubu porini. Ndio maana wao kuna vitu kadha wa kadha tu umeviminya. Mimi siongee na wapagani hapa, wapagani hapa waweza kanielewa mimi. Wapagani hapa waweza kanielewa. Sasa kuna watu ambao waliendelea na Mungu sio kwa sababu tu Mungu yuko mbinguni, waliendelea na Mungu kwa sababu walimuona Mungu kwenye mambo ya maisha haya. Sasa wewe, ndio maana nimeweza kuambia kuna baraka ya Mungu inatangulia kabla ya shetani kuja kuiondoa imani yako kwake. Mungu atakukumbusha wema pia ambao amekwisha tayari kutendea. Huyu ni Mungu anayeponya, mpendwa. Hatuwezi tukalazimisha kwamba tuumwe, hapana. Sasa nataka nikwambie, kwa kweli sio jambo rahisi kusimama. Sio jambo rahisi kusimama katika wakati huu ambao unaitwa wakati mgumu. Ngoja nikusomee na Zaburi mahali fulani hapa. Zaburi ngapi? 22:1-5. Zaburi 22:1-5. Asema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? E Mungu wangu, unalia mchana lakini ujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Na wewe u mtakatifu, uketie juu ya sifa za Israeli, baba zetu walikutumikia wewe, walikutumainia na wewe ukawaokoa, walikulilia na wewe ukaokoa, walikutumainia wasiaibike. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona uko mbali nami? Sikiliza vilio vya watu wa Mungu. Nani aliandika hii kama sio Daudi? So nataka kuongea kwamba kuna wakati unaweza ukaona kama kweli ni Mungu hayupo, na wakati mwingine shetani atakuonesha, anakuambia Mungu alikuwa yule wa zamani. Mungu wa zamani aliponya, angalia alivyoponya na huyo, angalia alivyoponya na huyo. Ndio maana kina Daudi walifika kusema baba zetu walikutumainia ukawaponya. Lakini sasa mbona sasa mimi nalia usiku na mchana? Korona mbona inatutesa? Mbona bado? Mbona ni kama umetuacha? Ndugu, Mungu hajawaacha. Ni wakati anaichunguza mioyo yenu. Mtaamua nini? Mtaamua nini? Unajua hali ya kina Paulo waje waseme neno gumu ya kwamba nimevipiga vita vya ukweli, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, na sasa ninasubiri taji atakaonivika Kristo. Sio bure. Yale maneno yale yalikuwa ni maneno ya kishujaa. Msikie Paulo anasema ya kwamba mimi niko tayari kufa kwa ajili ya neno hili, niko tayari kufa kwa ajili ya jina hili. Hayo ndiyo ambayo yalimfanya Paulo kuwa shujaa. Sio jitu ambaye amekufa na uzembe uzembe tu fulani. Shujaa nenda salama. Hawaendi mashujaa kama hao, mwambie mzembe nenda salama, ulikufa kipumbavu. Najua kuna maneno mengine waga anatumia ni makali, unasikia huyu mbona kama yuko kiroho, mimi sina roho. Huyo ambaye mnamuita roho mimi sina naye, kwa sababu hapo hujanisikia nanena kwa lugha, lakini ndo hayo hayo nayaongea. Imani yako ndio itakufanya uje uitwe shujaa, sio mzembe mzembe tu fulani unakuja ufe na corona na mishindano ya kipumbavu, alafu uje useme shujaa nenda salama. Ninachotaka kuongea, Mungu anatanguliza kutenda ili tumtetee. Paulo alipokuja kusema kwamba yeye ni shujaa, si kana kwamba ushujaa huo alijitafutia, ni ushujaa ambao ulitokana na maisha yake ya kishujaa aliyoyaishi. Mtu ambaye alisema ya kwamba kwa nini kulia na kunivunja moyo? Yesu asifiwe. Paulo walisimama kuwa magwiji ni kwa sababu ya maisha. Yaani waliamua, walijitaabisha sana. Mtu anasema kwamba nilipigwa vichapo vingi vingi kwa ajili tu ya Kristo. Zaidi ya yote nataka kukuambia ni kwamba wakati wa magumu wewe kubali tu kupitia changamoto yoyote. Unajua kuna watu ambao wanakuja kujiuliza kwamba nitafanya nini? Nina title ambayo ninaiandaa, itasema ya kwamba Faida za kumtumikia Mungu na bado hujaoa. Unajua kuna watu wengi ambao wanakwenda kuchanja na wanakwenda kufanya vitu vya hojo, ni kwa sababu familia iwe salama, watoto wawe salama, mke awe salama. Sasa basi, mimi niombe usimame na Mungu katika wakati huu wa taabu. Tunajua fika kwamba ni taabu ambayo itakuja na Mungu atanyamaza. Sio hajaanza tu kunyamaza kwako, alinyamaza hata kwa Yesu mwenyewe. Alinyamaza hata kwa Adamu na Eva. Wewe niambie, hadi nyoka aje amsemeshe Eva na Eva hadi ale tunda, Mungu alikuwa wapi? Yesu asifiwe. Mimi nyie ambao mnasema kwamba Mungu yuko wapi wakati wa corona, mbona sasa hajaja kutusaidia? Ndugu, jiulize swali moja, hadi nyoka aje aseme na mwanamke, wamalize maneno yao, mwanamke ale tunda, mwanamke achume, mwanamke ale, Mungu alikuwa wapi? Mungu anakuwekea imani, anakuwekea kitu ambacho kitakachokulinda, anakuwekea kwanza agizo kwamba mimi naweza kuponya magonjwa mimi. Kwa hiyo hata magonjwa yaje ya namna yoyote, Mungu anachokiamini ni kwamba ile imani aliyotia ndani yako yaweza kukufanya uvuke salama mahali pa magonjwa. Kwa hiyo hata kama magonjwa yakikutabisha kwa namna na sura gani, bado Mungu anaamini ya kwamba kwa ile imani niliyomponya kwa ugonjwa ule, bado hata kwa ugonjwa huu anaweza kuamini kwamba mimi naweza kumvusha hapa. Usikae unamtukana Mungu kwa sababu ya upumbavu tu. Hapana, kwa sababu ya upumbavu usikae unamtukana Mungu, hapana. Lazima uangalie, lazima uangalie. Huyu Mungu ameniponya kwa mangapi kwanza? Mungu hanyamazi bure, nimeshakwambia. Kwa Eva hadi aongee na mwanamke, ameaje aongee na shetani na hadi afikie kula tunda. Mungu alikuwa anamwangalia atafanya nini, kwa sababu alikuwa ameshawekewa kitu ambacho kilikuwa ni imani. Aliambiwa kwamba msile hii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati huu wa COVID huu tutatishiwa mengi, taambiwa mengi. Mtu akikohoa kama hivi naambiwa na corona, lakini of course si kila kukohoa ndio corona. Tulikuwa tunakohoa tu tangu zamani. Kukohoa ni kama vile nature ya mwanadamu. Yeyote anaweza kukohoa. Ukinywa chai vibaya utakohoa, ukinywa soda vibaya utakohoa. Kwa kukohoa ni nature ya mwanadamu, lakini leo inakuwa kila kukohoa ni corona. Hatuko huko sisi. Sasa simama na Mungu wakati wa shida. Kumbuka imani ndio inawindwa hapa, imani ndio inawindwa. Hawawindi kingine chochote. Imani, na wanapowinda imani wanataka watugombanishe na Mungu. Useme tu Mungu hawezi, chanjo ndio inaweza mimi kuniponya. Corona mimi ndio inaweza mimi kujikinga na corona, chanjo. Ndugu, hakuna chanjo itakayo kukinga, maana wenyewe wanaopigwa chanjo mitumbo ndio bado inasukuma. Kwa hiyo hakuna corona inayoponya. Wakitaka chanjo walete chanjo ya kuzuia zinaa, hiyo tutaipiga hiyo. Walete chanjo. Unajua, ngoja niseme tu kwa ukali sana hii. Unajua wanaoleta chanjo, najua hii clip wanaweza wakaifuta. Hii clip wanaweza wakaifuta, maana hawapendi mtu kujadili chanjo vibaya. Ila mimi nasema hivi, wanaoleta chanjo kabisa, kama mna uhakika chanjo zaweza kuponya watu na magonjwa, uzinzi nao ni ugonjwa, walete chanjo itakayozuia uzinzi, hiyo tutapiga hiyo. Jamii zinaangamia na uzinzi, jamii zinaangamia na uasherati, jamii zinaangamia na kujichua. Walete hiyo chanjo, wasilete chanjo ya corona, walete chanjo ya kujichua, hiyo itoke hiyo. Maana watu karibia asilimia yote Marekani watu wanajichua, wazungu wa Afrika wote wanajichua. Sasa walete chanjo itakayozuia hayo mambo hayo. Corona ya kitoto sana hii. Nimeshamwambia corona ya kitoto sana hii. Hii corona ni ya kitoto. Mimi nikiona corona mbele ninaona mkono huu nilivyoponywa. Nasema Mungu anaweza kunivusha hapa. Lakini ninapoona zinaa hapo mbele nikipita, naona tu ile vibete vinavaa, miguu imeshika makalio, nasema hapa nitavuka, lakini kwa moyo mgumu. Sasa wanapotaka sasa tuishi salama kabisa, kama wanayapenda maisha yetu, walete chanjo itakayoyazuia hayo, itakayozuia mawazo mabaya, mawazo ya zinaa, itakayozuia chuki. Tunakufa na vita Afrika, walete chanjo ya kuzuia vita. Wanasema kwamba corona inaua. Corona hata iue hawezi kuua zaidi ya vita. Kuna vita inatusumbua. Wakitaka kweli kweli walete chanjo ya kuzuia vita, sio chanjo ya kudungana sindano. Walete chanjo itakayozuia vita, maana vita inaua zaidi ya corona. Fikiri mchezo hapa. Tumejengwa na imani, hatujengwi kwa sababu mmetuambia chanjo sijui itatufanya hivi. Tumejengwa na imani. Kristo ametanguliza wema kwenye maisha yetu. Kwa hata mtudanganye kwa nini hatukubali upumbavu huo. Hey, ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema Itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.